إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Katika wiki iliyotangulia tulianza silsila kuelezea itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Tukasema ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu ajue itikadi yake. Ni jambo la lazima kwa kila Muislamu ajue imani yake. Ikiwa Muislamu atakuwa si mwenye kujua, basi ataingia katika buniyati tariq, ataingia katika yale mapote yaliyopotea. Bali ni jambo la wajibu kwa makhatibu wote na maimamu wote walinganie katika manhaji ya Mtume alayhi salatu wassalam, walinganie katika ad-da'watu salafia, wasilinganie katika uhizbia au wakalingania katika usufi na urafidha na mengineyo katika mambo ya batil. Tukazungumza katika wiki iliyotangulia imani kwa ahli sunnati wal jamaa. Leo tunaingia itikadi nyingine, al-imanu bi ru'yati llahi fil akhirah, kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama watu watamuona. Hii ni jambo la lazima, si jambo la khiari, ni jambo la lazima mtu kuamini hivi. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Siku ya kiyama nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'aa zikimwangalia Mola wao subhanahu wa ta'ala. Yakul Sheikh Yahya an-Najmi rahimahullah, ithbat ru'yatullah fil akhirah, aya hii yathibitisha kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Huwa madhhab ahli sunnati wal jamaa, hii ndio madhhab ya ahli sunnati wal jamaa, bikhilafi al-mu'tazila, kwa kinyume na hawa mu'tazila. Mu'tazila wao wanapinga, waman naha manhahum, na wale watakaofuata njia yao, watakaofuata mrengo wao.
Fahum la ya'tarifuna birru'yati fil akhirah, wao hawakubali kuwa Allah ataonekaniwa siku ya kiyama. Ilman, ni jambo lenye kufahamika, bi anna Allah kad athbataha fi kitabihi, Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha katika Qur'ani yake, haithu aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku hiyo ya kiyama nyuso za waumini Allah atazitia nuru, albaha, zitakuwa na nyuso zenye kung'aa zikimwangalia Allah azza wa jalla. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, watu wa peponi Allah subhanahu wa ta'ala akawasifia lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Waqad fussirat az-ziyada, imefasiriwa az-ziyada hapa biannaha ru'yatul mu'minin li rabbihim yawm al-qiyamah. Sheikh Yahya An-Najmi rahimahullah ta'ala sema imefasiriwa na aqwali za mufassirin biannaha ru'yatul mu'minin li rabbihim yawm al-qiyamah, ni waumini watamuona Mola wao siku ya kiyama. Na alhusna kama alivyosema ulama ni aljanna, wataingia peponi. Kisha waziada kuwa kama alivyosema katabayyana annaha ru'yatullah fil akhirah, imebainika ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala akhirah. Wakathabata dhalika an jama'atin min as-sahaba, limethibiti hili kwa kikundi kikubwa cha masahaba, marfu'an wa mawqufan, kwa maneno ya mtume na maneno ya masahaba, wa kathiri min tabi'in, na wengi katika tabi'in wa atba'i tabi'in, wakathibitisha wazi kuwa Allah siku ya kiyama ataonekaniwa. Yakul Sheikh Yahya an-Najmi rahimahullah ta'ala katika aya hii asema, annasu fi mawdu'i ar-ru'yati yanqasimuna ila thalathat aqsam. Annasu, watu, fi mawdu'i ar-ru'ya, katika hili jambo la kuonekana kwa Allah, yanqasimuna ila thalathati aqsam, wamegawanyika katika vigawanyo vitatu. Awalan, kundi la kwanza almu'tazila, ni hao wanaitwa mu'tazila. Ankaru ru'yata fi dunya wal akhirah, wao wakapinga wakasema Allah haonekani duniani wala Allah haonekani akhirah. Almu'tazila. Na katika mu'tazila wa leo al-ibadiyya, maibadhi nao pia wanapinga jambo hili kuonekana Allah siku ya kiyama. Ndio Sheikh Ad-Doktor Ali Nasr Faqihi rahimahullah alifariki hivi juzi katika maulama wa Madina, akamfanyia raddi Al-Khalili yule mufti Omani Al-Ibadhi kwa masala haya. Sema ibadhi hawathibitishi kuwa Allah anaonekana siku ya kiyama, wanapinga. Thaniyan as-sufiyya, Sheikh Yahya An-Najmi akasema masufi athbatu ru'yata fi dunya wal akhirah, wao wakathibitisha kuwa Allah anaonekaniwa duniani na akhirah. Thalithan, katika kundi la tatu, ahlus sunnati wal jamaa wa humul wasat, ni ahlus sunna wal jamaa na wao kati na kati, nafau ru'yata fi dunya wa athbatuha fi al-akhirah lilmu'minin. Ahlus sunna wal jamaa wakapinga kuwa Allah haonekani duniani, lakini wakathibitisha kuwa Allah anaonekaniwa akhira. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. يقول الشيخ يحيى النجم رحمه الله: وبالجملة فالمراد بالزيادة يشمل كل ما يؤتي الله المؤمنين. Makusudio ya ziada inakusanya yote Allah atakayowapa waumini baada dukhuli janna, baada ya kuingia peponi. Wa ahsanuhu wa afdaluhu, na ile iliyokuwa nzuri na ile iliyokuwa bora, an-nadharu Ila wajhi Allah azza wa jalla, ni kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala, kuangalia uso wake Allah azza wa jalla. Katika dalili nyingine ya kuthibitisha wazi kwa siku ya kiyama waumini watamwona Allah, yakulu Allah subhanahu wa ta'ala lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, na wao humo watapata wanavyovitaka na watapewa ziada. Qawluhu lahum ma yashauna fiha ay fil janna, katika pepo. Wa qawluhu waladaina mazid, almazid huwa an-nadharu ila wajhi Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutazama uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Makafiri hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala, makafiri hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, si hivyo, hakika wao kwa Mola wao siku hiyo watakuwa ni wenye kuzuiliwa, hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Yakul Shaykh An-Najmi rahimahullah ta'ala wa yamna'u dhalika 'ala al-kuffar, makafiri watazuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah kama fi ahkam al-Quran, Imam ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala kama yuko katika ahkam al-Quran al-Baihaqi rahimahullah safa 50, katika safa 50 asema falamma hajabahum fi sakhati kana fi hadha dalilun ala annahum yarawnahu fi ar-ridha. Al-Imam ash-Shafi'i al-Muttalib rahimahullah ta'ala sema falamma hajabahum fi sakhati, alipowazuilia wakati wa hasira zake, kana fi hadha, ikawa katika hili dalilun, ni dalili ala annahum yarawnahu fi ridha, kuwa Allah ataonekaniwa kwa ridha. Yakul Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, ay mahjubuna an ru'yati Allah, watazuiliwa makafiri kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha kana al-kuffar mahjubina an ru'yati Allah, itakapokuwa makafiri ni wenye kuzuiliwa kumuona Allah, fahadha dalilun ala anna almu'minina yarawna rabbahum azza wa jalla. Hii ni dalili ya wazi kwa waumini watamuona Allah siku ya kiyama. Sama ibadhi wenye kupinga kuwa Allah haonekani siku ya kiyama, makafiri ndio hawatamuona, lakini maibadhi wale wanapinga jambo hili. Wa fi sahihi Muslim an Suhaib radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Mtume alayhi salatu wassalam asema idha dakhala ahlul jannati aljannata, idha dakhala ahlul jannati aljannata, pindi watakapoingia watu wa peponi kuingia peponi, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuambia wao, turiduna shay'an azidukum, je, mnataka chochote niwazidishie? Fayaqulun, watasema alam tubayyid wujuhana, ewe Mola wetu hukufanya nyuso zetu kuwa nyeupe zina nuru. Alam tudkhilna aljanna, ewe Mola wetu umetuingiza peponi. Watunajjina minan nar, ukatuweka mbali na moto. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fayakshifu alhijab, Allah atafungua hijab. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhi min an-nadhr ila rabbihim azza wa jalla, hawakupewa chochote ambacho watakipenda zaidi kuliko kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Hii neema kubwa sana. Takana tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati tupate neema kama hii. Yaqul Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, al-Imam Hasan al-Basri asema idha nadhara ahlul janna ila Allah ta'ala nasu na'ima al-janna, watu wa peponi watakapomwona Allah subhanahu wa ta'ala watasahau neema zote. Maneno haya al-Imam Ibn Qayyim ameyataja katika Rawdatul Muhibbin. Ndugu zangu katika imani, Hili ni itikadi hii. Aya na hadithi zipo nyingi, mimi nimetaja baadhi tu. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Hadi al-Arwah ametaja dalili nyingi za kuthibitisha wazi kuwa Allah ataonekaniwa siku ya Kiyama. Sasa katika itikadi ya ahli sunnah wal jamaa ni Allah kuonekaniwa siku ya Kiyama, na hii ndio neema iliyokuwa kubwa ambayo wataipata Waislamu. Ja'ala Allahu ajma'in minhum bimannihi wa karamihi wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.